Na hivi sasa moja kwa moja basi tuelekee kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo taifa hilo imetangaza serikali ambayo ina jumla ya mawaziri 54 ambayo wametangaza ikiwa imepita miezi 2 baada ya kuteuliwa kwa waziri mkuu Judith Suminwa. Serikali mpya imetangazwa ikiwa ni miezi 4 baada ya Rais Tshisekedi kuapishwa. Serikali hiyo mpya ina wanawake 18, imetangazwa miezi 4 baada ya kuapishwa kwa Rais Tshisekedi, na hali ambayo imekuwa ikileta tafrani. Kwa mujibu wa ofisi ya mawasiliano ya Rais Tshisekedi, kuchelewa huku kulifuatia pande tofauti za muungano tawala kuchukua muda wa kuelewana. Tukianza sasa na Neville Meena, kuundwa kwa serikali hii ya DRC kunaleta ishara gani kwa taifa hilo?
Kwanza niseme kuna changamoto kubwa katika serikali zetu za Afrika. Kunakuwa na uchaguzi unafanyika kabla ya kuundwa kwa serikali. Hii ni changamoto. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sasa pengine itakuwa ni habari njema kwa wananchi wa DRC kwamba sasa wataanza kuiona serikali ikifanya kazi. Lakini ni doa kwamba unakuwa na waziri mkuu anapatikana, mnakaa mnafikiria kumpata spika. Hili ni jambo ambalo pengine linaweza likawa linaonyesha picha ya kutokuwepo kwa maandalizi ya kuongoza hata pale ambapo mnakuwa umepata uchaguzi. Kwa mfano kama Tshisekedi baada ya kushinda uchaguzi mara ya pili, alipaswa ndani ya muda mfupi aunde serikali ili aweze kuendelea kuwatumikia watu wa nchi hilo, wa taifa hilo. Lakini sasa kunapokuwa kuna mlolongo mrefu wa kusubiri inakuwa shida. Pengine changamoto inawezekana kwa sababu ya mfumo wa kidemokrasia, mfumo wa kisiasa ndani ya DRC, na kwamba serikali ambayo ilikuwa inaundwa ilikuwa ile serikali inayounganisha pande zote au pande kadhaa ambazo zilikuwa zinasigana, na katika utaratibu huo kunakuwa kuna shida ya kuaminiana. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba pengine hiyo ni changamoto, lakini unapokuwa umeaminiwa na ukapewa serikali ukashinda uchaguzi kama rais, ndio kazi hiyo sasa. Ndio maana unakuwa umeaminika. Katika kuaminika, basi watu wanatarajia kwamba katika muda huo basi watu wapate serikali ndani ya muda mfupi na mambo yaende. Kuchelewa kwake kunaweza kuwa kuna athari ya kiutendaji. Tuseme tu katika kipindi ambacho walipaswa kutawala tayari wameshamega miezi 6 bila kuwa na serikali, na sasa ndio wanaanza kujitafuta. Ni swala la kusubiri tuangalie, je, waziri mkuu na spika, mifumo itasoma na rais wao. Hili ni swala la kuangalia na kuendelea kuangalia mambo yanavyoenda.
Tumalizie na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amini, wiki hii tumesikia wameunda serikali mara baada ya kukaa muda mrefu toka Rais Felix Tshisekedi achaguliwe tena. Tunajua walimteua waziri mkuu mwanamama, halikadhalika spika wa bunge wiki 2 zilizopita. Kuteuliwa kwa serikali mpya, mwelekeo ama picha kamili ya taifa hili inaenda kuwa vipi?
Siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinasukumwa sana na makundi yaliyokuwa nyuma ya serikali, yaliyokuwa nyuma ya viongozi wenyewe. Na kinachosumbua sana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanasiasa ama viongozi hawako pamoja. Kwa unaweza kukuta mtu yuko hapa, lakini nyuma yake migogoro iliyoko ya baina ya kabila, makundi yaliyoko yanaifanya serikali itumie muda mwingi sana kulumbana kuliko kupiga hatua kwenda mbele. Kwa hiyo mgogoro wa kisiasa unaosababishwa na uchumi wenyewe uliogawanyika gawanyika katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasababisha serikali yenyewe ipate wakati mgumu kwenda. Hivi karibuni tu nilifanya ziara Kinshasa, nilijaribu kuangalia kwa umakini, bado rasilimali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hazishabihiani na aina ya maendeleo yaliyopo. Viongozi wachache ndio wamekuwa na ukwasi mkubwa, ni matajiri, maskini ni maskini wa kutupwa, na hali hiyo ndiyo inayoleta kwamba hata serikali yenyewe ishindwe kufanya maamuzi ya kwenda mbele na kupiga hatua zaidi. Kwa hiyo serikali hii si hatutegemei makubwa sana, kwa sababu hata nje ya mipaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na mgawanyiko. Yako mataifa ambayo tayari na ni majirani, wanahasimiana kisiasa, wanahitilifiana kiuchumi, wanatuhumiana. Ndivyo ilivyo hata ndani ya serikali yenyewe. Itaundwa serikali kama hivyo ilivyo, lakini bado huoni ile nguvu ya pamoja ambayo inahitajika ili wavuke mambo makubwa ambayo yanawakabili Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo sioni sana kama watapiga hatua kwa hali ilivyo. Vinginevyo waje na nguvu moja ya pamoja ya kufumba macho kusema kwamba sasa tunaiweka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mbele, tunataka rasilimali ziwanufaishe wanyonge na wanyanyuke wapige hatua kubwa, na hiyo itahitaji mageuzi makubwa kwanza ya kisiasa na kiserikali.
Vipi labda mwelekeo wa usalama utakuwa vipi? Maana tunajua yalifanyika majaribio ya mapinduzi wiki tatu mbili zilizopita?
Hali ya usalama bado ina changamoto kwa sababu tofauti na nchi nyingi za Afrika, viko vikundi vidogo vidogo vinavyomiliki silaha na makundi hayo yakiwa nyuma ya wanasiasa. Kwa hiyo ndiyo hali ambayo inayoikabili Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo bado hali ya usalama iko shakani, na ukiangalia kwenye majimbo ikiwemo Katanga, Kivu na mengine Kisangani, bado kuna changamoto katika miji hiyo ambapo waasi wako wengi na vikundi vidogo vidogo tayari viko humo, na haya majimbo ambayo yana rasilimali kubwa, watu wanapigania kuhodhi maeneo ambayo yana madini, maeneo ambayo yana misitu ambayo wanaweza wakapata rasilimali. Kwa hiyo hali ya usalama ya Kongo ni ya mashaka, kwa sababu rasilimali zake zimegawanywa na zinamilikiwa na watu na vikundi vya watu ambavyo vina silaha, na hivyo vikundi vya watu vina